Ni Oga Obinna, najua utasikia mengi, Eric Omondi mtasikia mingi, lakini ingekuwa Jaluo, Jaluo akufangi, Jaluo huwa ana rest in peace, lakini Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini Oga Obinna utasikia mengi, wanasema wewe umetoa kafara, wameanza kuongea, lakini hizo ni vitu normal, ni binadamu huwa wanaongea, watu wanamuongelelea, so zoea hizo. Oh, Mr. Speaker, wacha niongee kabla niingie kwa mada, wacha niongee kwa mada ya Raila Amolo Odinga kidogo tu, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, Raila sio mgonjwa. Juu Raila angekuwa mgonjwa, Luo Nyanza mzima tungekuwa wagonjwa. Juu Raila ni roho, tungesikia kwa tumbo yetu. Juu lakini hakukuwa mzuri pia hapo nyuma kidogo, siku mbili tatu nyuma. Juu mvua ilinyesha mingi Nairobi, kila mtu anajua. Juu kuna Raila akuwa mgonjwa, kuna vitu zifanyike mbaya na mzuri. So sasa ako sawa, jua inawaka, ako sawa, hata ametoka anafanya mazoezi, Raila ako sawa.
Ako gym.
So watu wa media muandike vitu zingine. Raila sio mgonjwa, alikuwa mgonjwa kidogo tu, uliona venye mvua ilikuwa Euradi, Raila alikuwa mgonjwa wakati ule, lakini saa hii Raila ako sawa, hayuko mgonjwa. Wacha niingie kwa Karen Nyamu. Karen Nyamu inafaa uwekwe chini na upigwe viboko mingi zaidi sana. Uwezi tuambia ati saa hii mnajua kusaidia mtu kama amekufa. Hapana, hapana. Saidia mtu kama bado wako anateseka. Why useme umetoa sanduku, umefanya hii? Na wakati alikuwa anateseka hapa duniani, hakuwa anamsaidia. Hii inafaa tuangalie sana watu tuko chini. Angalia mwanasiasa sana. Wakati umekufa atasema umetoa vitu mingi sana kwa matanga yako. Lakini haukuwa na kazi. Ulikuwa kwa bahati mbaya ulikufa kwa maandamano. Ulikuwa unaandamana juu ya haki yako. Anasema oh, ametoa kwa matanga yako amesimamia kila kitu. Lakini kazi alikuwa amekunyima. Hapana. Mimi nimeandikwa. Nafanya kazi niandika monthly. Lakini pesa yako iko chini. Yo mwindi. Si support mimi. Hapana.
Haikusaidii.
Na support aje na nimeandikwa. Wanatunyanyasa.
Kweli.
Hatuoli.
Ako wapi?
Tu nimeweka tu. Ati niende, ati sasa akili Atwoli ndio kuna akili kushinda Waluhya wote.
Wapi? Na Natembeya hapo mbele.
Na ni ukweli tu. Alianza kufanya hiyo kazi kama mimi sijazaliwa. Mpaka saa hii nazeeka.
Natembeya hapo bado ni yeye.
Atwoli ndio ako hapo.
Hakuna.
Na nazaa kila siku. Hatuoli. Wafanyikazi wanaumia.
Haoni.
Tunaumia. Watu wametoka Burundi wameingia Kenya wengi. Kazi inafaa mfanye kazi na afanye na 1000. Mtu ametoka nje anafanya na 3000. Mkamba anafanya na 1500.
Na Burundi anafanya na 7,000.
So hatuoli, hatuoli, hatuoli. Na tumbo kubwa, hatuoli. Wafanyikazi wanaumia.
Na ameweka tu
Wewe unazaa. Tunaumia.
kazi yake ni
Bibi yako yuko na mimba. Tunaumia. Umeoa. Wakenya wafanyikazi wanaumia. Hapana. Ruto, fukuza huyo mtu wa tumbo kubwa. Kuna kazi anafanya ka.
Anasema yeye ni kijana.
Mimi nimezaliwa nimeona Atwoli ndiye yuko hapo. Na nazaa kila wiki Atwoli na amezaa. Bibi kila wiki bibi yake kuna mimba. Hapana. Tunanyanyaswa. Tumeandikwa tunanyanyaswa. Wacha sasa tutoe media kando. Tuongee kama wafanyikazi. Hapana. Wahindi tutapiga mapua ya mtu. Hapana. Hatui tunanyanyaswa. William Samoei Ruto tunanyanyaswa.
Ukifanya kitu kidogo pesa yake imekatwa. Tukadanganywa hapa. Baba William Samoei Ruto, ulitupea kazi vizuri, hii kazi ya kazi mtaani ni mzuri sawa, tujakataa, lakini fuliza nini hii kitu inaitwa aje?
Nyota.
Saa ni 3500 mwenye analipa pesa ya chini kabisa, unabaki na 1500, unabaki na 150, pesa imeisha. Tunafanyia nini? William Samoei Ruto, ongeza pesa ya kazi mtaani. 500 sio pesa kwa kila siku saa hii.
Hiyo ni ukweli, ni kidogo.
Hiyo pesa yako monthly unalipa saa 150, unabaki na nini? So William Samoei Ruto, angalia wafanyikazi wanaumia. Hata mimi leo nitagoma.
Ha?
Nitagoma.
Kwa two term.
Nitagoma.
Ni ukweli.
Almost goma.
Hapana, kwanza juzi pesa yangu ilikatwa mingi.
Goma wewe,
Wanakula ng'ang'a.
Nimekasirika.
kasirika kabisa.
Hapana, pesa yangu ilikatwa. Na sio jokes, ni ukweli. Ati nikiongea nawekwa sel.
Unafinywa
Hatuoli. Waje kucheza na pesa yangu wewe. Hapana. Hati wewe unaitwa usiku. Unachukua hongo usiku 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 usiku.
usiku wa manane.
Sisi tunakatwa tu, unauongei. Ule mtu unaangalia Wahindi. Sasa hivi kwanza hawa wenye wanauza kahawa hata hawa.
Kila mtu kwao.
Mtarudi huko kwenyu kila mtu.
Sasa tunachukua sheria mkononi.
Hapana.
Warudi kwao wa Burundi hao.
Hati umeandikwa lakini monthly. Uko na deni. Inafika pesa nayo ulipi tarehe 1, tarehe 15. Inapata kama uko deni nyingine, deni after deni after deni, umalizi deni.
Kweli.
Hatuna nakula pesa yote. Hatuna wafanyikazi wanaumia. Hatuoli.
Papa.
Hati kwa nini kazi wewe ndio ulitengeneza kitu peke yako?
Kazi ni kucheza rumba.
Hakuna mtu mwingine, ni wewe tu. William Samoei Ruto hapana. Toa huyu jamaa. Hata si pesa yetu iende juu kidogo.
Hiyo ndio roho ya Ruto.
After hapo pia niko tutam.
Ha?
After hapo pia niko tutam.
Ah, Omosh.
Narudia kama kawa. Na nachapa kazi.
Gani?
Na huyu ni Yesu Kristo mwenye walipanga line wakamvutia Raila Amolo Odinga. Baba, umeona tu wewe, umeona na macho yako, ulijifanya tu wewe ni mgonjwa, ukaona vitu zote inyamandika kwako. Na wewe Jaluo yote mwenye nisikia Jaluo, huyu Raila Amolo Odinga ametusikia mahali pakubwa mbaya sana. Bwana Saidu sema Raila kama yuko, sisi Wajaluo nyinyi mnapiga mdomo wa Chefareda, mnaweza nao na moto nyinyi.
Hiyo inafanyika.
Mahali penye Raila Odinga ametusikia, ona tu amekuwa amejifanya tu yeye ni mgonjwa, wakamweka bako sanduku, ona kamwandikia rest in peace, nako anafanya mazoezi.
Anaua mtu akiwa uhai.
So Wajaluo zetu tuone mbele na tusidanganywe.
Mimi nishaona.
Hapana, utoe Ruto uweke nani?
Natembea.
Natembeya ni mkora zo number 1.
Mind your language.
Hawezi toa William Samoei Ruto. Hakuna mwenye anatoa Ruto, na hata sisi tuko na Gen Z na anafanya mazoezi kila siku na kuna experience. Kama ni Gen Z wa Nairobi, Gen Z ni Nairobi peke yake, hakuna Gen Z place nyingine. Gen Z kuna Nairobi peke yake. Kama ni Gen Z, Gen Z anatembea kila mahali, ni maGen Z. Mwezi tupima hapa. Hata ni wewe wewe tu. Kama sio wewe hakuna mtu mwingine, ni wewe. Kama ni mtu mwingine hiyo kitu ni mbaya. Huyo mtu atolewe hapo. Why?
Z.
Kwa nini? Kwa nini? Ruto aliamuka asubuhi akampigia kura. Tukasema Raila ni mzuri, akasema hapana hapana. Ni satani. Achukulia pelekwe Bondo. Tukachukua mtoto wetu. Tukambeba tu mgongo mgongo, tap tap tap.
Pako poda kwake, tukamwacha huko. Sahi Raila ni mbaya? Hapana. Gachagua, opposition sio haikuwa Raila peke yake, hapana. Hata chukua.
Avume nayo.
Chukua. Opposition sio haikuwa ya Raila. Kwani Raila amepewa stima inawaka. Raila akapewa pesa, mali yako nayo. Kwani wewe unataka Raila aende, utampea Mungu?
Tunakula ng'anga.
Kwendeni huko, tuko serikali ya totam na tutoki hapo. So tuko hapo na tutoki, hatutoki hapo, hatukumpigia kura. Na kama ni Jaluo wanasemaga hatupigagi kura mahali penye huko, kata ID hapo na uchukue kura hapo, kata kura mahali huko, wasiseme oh, hatupigagi kura. Hapana, raundi mahali huko, usiende nyumbani. Hapana,
Komera komera.
chukua kura mahali huko, na kama unajua utakosa fare, change kura yako, piga mahali unaishi. Zile kura yetu zote kwa kapu ya William Samoei Ruto.
Sakaja.
Sakaja nyumbani.
Babu Owino.
Asante sana.
Hauko kwa Sakaja.
Sakaja one time.
Sakaja one term.
Ni yako.